Tena kwa azma yenu ya kufanya kurudisha michezo Zanzibar katika kiwango kile tulichokizoea. Na mimi nina dhima, maadamu nilitoa ahadi, maana yake ni kwamba nitaulizwa baada ya miaka 5. Academies hizi itakuwa ni sehemu moja nzuri ya kuanzia.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Small Simba ambayo hapo siku za nyuma iliweza kuwika katika mashindano ya mpira wa miguu ndani na nje ya Zanzibar. Amesema mafanikio katika sekta ya michezo hayawezi kupatikana iwapo hakutowekwa mazingira mazuri katika sekta hiyo.
Mawazo ni jambo moja, utekelezaji ni jambo jingine. Utekelezaji unataka mipango, unataka uwezo, inataka tuweke vichwa vyetu pamoja ili tutafute njia ambayo itatuwezesha kufanya haya.
Rais Dr. Mwinyi ameunga mkono maelezo ya uongozi huo. Michezo ni biashara na si burudani peke yake, hivyo ni vyema vilabu vyote vikaendeshwa kibiashara, hatua ambayo itasaidia kutoa ajira kwa vijana. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa ni vyema kukawekwa utaratibu wa watu kuwajibika katika vilabu sambamba na kutafuta njia ya kutengeneza makocha.
Weke utaratibu katika vilabu watu kuwajibika. Najua kuna wakati ilikuwa mtu anafanya anavyotaka na kuwepo tu. Sasa siku hizi lazima tuwe tuna utaratibu wa watu waweze kuwajibika.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza haja ya kuwepo kwa mabadiliko kwa upande wa mabaraza ya michezo pamoja na chama cha mpira wa miguu Zanzibar ZFF ili kwenda kisasa zaidi.
Baraza la michezo na ZFF kunataka nako mabadiliko, kunataka mabadiliko, twende kisasa zaidi. Na bahati nzuri nimeambiwa wizara husika imeanza kuyafanyia kazi mabaraza yetu haya, taasisi zetu hizi, ili ziweze kuwa na tija zaidi, ili ziweze kuwa wasimamizi wazuri wa michezo katika nchi.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza umuhimu wa kurejeshwa kwa mashindano ya Ligi ya Muungano, yaani Super League, na kuunga mkono wazo hilo, huku akisisitiza ni vyema mashindano hayo yakarejeshwa ili iwe sehemu ya kuibua vipaji. Mapema mtendaji mkuu wa klabu ya Small Simba, Suleiman Mahmoud Jabir, amesema kuwa kuanguka kwa klabu ya Small Simba kumetokana na kuanguka kwa mpira wa miguu hapa Zanzibar.
Kwa futuboli kwa kiasi fulani limeanguka, lakini kuanguka kwa timu ya Small Simba kumechangia kwa kiasi fulani kwa hali hiyo, kuondoa ushabiki, ushindani na ile raha waliokuwa wakiipata wapenzi wa futuboli viwanjani.
Mtendaji mkuu huyo ametumia fursa hiyo kutoa shukrani kwa serikali kwa kupatiwa eneo la michezo katika eneo la Fuoni Kibondeni ambalo litajumuisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, riadha, mpira wa mikono, tenis, kuogelea na michezo mingineyo. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.